Kwa kuwa mimi nilitakiwa tu nimkaribishe Mheshimiwa Waziri kuja kuakhirisha kongamano hili, sitaki niongee sana kwa sababu pia wakati umetaradadi. Wakati umetaradadi. Sasa huu ni usiku. Lakini mawili tu nami nizunguze, mawili tu. Kwanza niseme yale maji ambayo tumeenda kuyachota leo hapa, maji ya Zamzamu ambayo tumeyachota leo hapa kutokana na chemchem zetu za wazawa katika kisima chetu hiki cha kongamano la leo, tunaenda kuyahifadhi na kuyafanyia kazi. Na kusudia kusema ushauri wenu, mapendekezo yenu ambayo mmeyatoa, serikali imeyachukua na tunaenda kuyafanyia kazi kwa vitendo. Jambo jingine ambalo nataka niliguse kidogo, wote panelisti hapo wamekubaliana tangia mwanzo hotuba ya makamu wa rais na panelisti yetu wamekubaliana kwamba kila mmoja awajibike katika nafasi yake. Tuna ile program tunasema tuwajibike. Yaani mfanyabiashara awajibike, asimame kwa nafasi yake, anapouza bidhaa atoe risiti inayostahiki ile halisi kwa mnunuzi, na mteja na yeye alazimike asimame kwenye wajibu wake kudai risiti yake baada ya kununua, tena risiti halisi. Alafu mkusanya kodi yeye atapeleka kwa mfuko mkuu wa serikali, na wote ni mashahidi. Ikifika huko wote mnaona inavyorudi fedha yetu ambayo tumejichangia wenyewe, tumekusanya. Tunaona barabara, tunaona SGR na mengi mengineyo. Mheshimiwa Waziri, sitaki niongee sana kwa kuwa nimesema wakati nao umeenda kutaradadi. Niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, lakini moja tu niseme, kumbe katika kukuza rasilimali za ndani, kwenye ukuzaji wa rasilimali za ndani, wakati nao tuuzingatie ili fursa hizo wananchi tuzitumie ipasavyo. Fali ya tafadhali dadangu, karibu sana uje utuakhirishie kikao chetu. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, waheshimiwa viongozi sote tuliokuwepo hapa pamoja na wageni waalikwa. Kwa hiyo mimi nimeambiwa tu nije kughairisha. Hatufungi, tunaghairisha kwa sababu huu ni mwendelezo wa forum zetu nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea kwa ajili ya masuala mazima haya ya ukuzaji uchumi pamoja na sera nyingine za nchi kwa ujumla. Lakini tunataka niwahakikishie kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba yale yote ambayo yamezungumzwa hapa leo, nimeona mengi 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 ni ushauri ambao umetolewa kwa lengo moja tu, kuimarisha haya mashirikiano ya serikali na sekta binafsi, lakini lengo zaidi ni kuhakikisha sote kwa pamoja tunashirikiana katika kukuza uchumi wetu wa Tanzania. Kuna masuala ya institutional strengthening ambayo yameelezwa hapa, namna gani tunaweza tuka strengthen taasisi zetu za usimamizi, utozaji wa kodi, za kisera zote, lakini vile vile namna gani tunaweza katika ku strengthen institutions kubadilisha culture na tuwe na ile culture ambayo itaimarisha zaidi hususan ulipaji kodi kwa hiari. Lakini kuna masuala mazima ya hata tozo ambayo yameanza kuzungumzwa hapa, lakini tutakuwa na forum nyingine ambayo tutakuwa tunazungumzia kupitia kwa sekta za serikali pamoja na sekta binafsi, namna gani specific rates ambazo zitakuwa zinapendekezwa na ambazo tutazichukua kwa pamoja katika Finance Bill ya mwaka 2025 2026. Kuna masuala mazima yameangaziwa. Asubuhi tumesikia masuala ya entertainment industry ni namna gani ambapo tunaweza Tukaidadavua ingie katika masuala mazima ya sera zetu za uchumi, na yenyewe tumeyachukua na tutakwenda kufanyia kazi kukuza kampuni zetu za ndani, kuziwekea msisitizo wa kisera na kisheria na mambo yote mengine. Kwa hivyo hayo yote kwa pamoja tutakwenda kuyafanyia kazi na kuhakikisha kwamba tunakwenda nayo katika mwelekeo wetu wa mpango, lakini vile vile katika mwelekeo wetu wa bajeti pamoja na fedha. Na mimi vile vile nawashukuru sana moderators wetu toka asubuhi. Profesa, nakushukuru sana pamoja na wanafunzi wako wengine na wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja. Muda umekwenda, umeona hata private sector na wenyewe wamechoka, na hii ni indication, sisi kuwepo kwetu hapa ni indication kwamba sisi kama serikali tuko tayari. Yaani toka asubuhi mpaka muda huu tunawasikiliza wao. Lakini naona leo kidogo private sector alikuwa nadhani they were testing waters. Wasema kwamba hiyo serikali yenyewe inaweza ikaahirisha hii labda saa 10. Tupo saa ngapi sasa hivi? Saa 1:30. Since 9 o'clock in the morning. Kwa hiyo hii ndio tuna implement ule usemo wa kazi iendelee. Kwa hiyo nadhani huu msemo tuuchukue kwa pande zote mbili pamoja na sekta binafsi kwamba hii kazi iendelee, na tutahakikisha kwamba hii kazi inaendelea kufikisha Tanzania katika lile jambo ambalo tulikuwa tukilitaka la mwaka 2050 katika uchumi wa kati wa juu. Nashukuru sana sana sana. Basi naomba kutangaza rasmi kwamba kongamano letu hili la kuongeza ukuzaji rasilimali za ndani kupitia kustawisha fursa za wananchi limeahirishwa rasmi. Asanteni sana.